Wa mkoa wa Pwani ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo Abubakar Kunenge amewaambia waandishi wa habari ofisini kwake kuwa watuhumiwa hao, mmoja kutoka nchini Nigeria na mwingine kutoka nchini Cameroon, wamekamatwa mwishoni mwa wiki iliyopita katika eneo la Mapinga wilayani Bagamoyo baada ya jeshi la uhamiaji kupata taarifa za siri kutoka kwa raia wema.
Watu hawa ni raia wawili, mmoja ni raia wa Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Livingstone Ose Onayomeke, na raia wa pili ni raia wa Cameroon ambaye anaitwa Bwana Bernard Naubisie Bertrand Naubisie, raia wa Cameroon. Sasa aliyobainika, huyu raia wa Nigeria alikutwa ana hati za kusafiria 34, kwa maana ya passport 34 ambazo sio za kwake. Passport 32 ni za Nigeria na passport 2 ni za raia wa Ghana.
Amesema baada ya kukamatwa na kupekuliwa katika nyumba waliokuwa wakiishi watuhumiwa hao, walikutwa pasipoti zao zimeisha muda wake tangu mwaka 2020 na walikutwa na lundo la karatasi la kutengenezea fedha bandia pamoja na pasipoti 30 za watu kutoka nchini Nigeria na 2 kutoka Ghana.
Una passport za watu ambazo sio zako, lakini huyu mwingine unaona tayari anaanza kutengeneza pesa, kwa maana alikuwa anataka kutengeneza pesa bandia au kufanya utakatishaji wa fedha. Sasa vyombo vyetu vinaendelea na uchunguzi na watu hawa wako katika mikono ya sheria.
Kwa upande wake, afisa uhamiaji wa mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa uhamiaji Omari Hassan amesema hii si mara ya kwanza kukamatwa kwa wahamiaji wa aina hii.
Sio mara ya kwanza, na pengine polisi wana taarifa zaidi ya hizi nyingi tu za uhalifu wa namna.